Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameitaka kamati ya uvuvi ya Kiwengwa kuhakikisha inatekeleza wajibu wake ipasavyo ili kuondokana na uvuvi haramu unaoendelea katika maeneo mbalimbali na kuagiza kuwa wote waliopewa ardhi na kutoendeleza au kubadilisha matumizi waripotiwe haraka na kuwaonya wale wote waliovamia hifadhi za misitu. Amesema hayo katika kikao kilichokuwa na vuta ni kuvute kilichoshirikisha wavuvi wa maeneo mawili tofauti na kamati ya uvuvi ya eneo hilo ambao wote wanafanya shughuli yao ya uvuvi maeneo ya Kiwengwa, huku baadhi yao wakilalamikia kukamatwa pasi na sababu yoyote pindi wanapofanya shughuli hiyo ya uvuvi.
Mwaka jana naona nilienda Mafia kwa boti hapa na wenzangu kama wanne, lakini wallahi chombo sikukitia majini, nimezuiwa na nikarudi zangu Zanzibar. Na kule jinsi wanavyosimamia sheria, unapofika mgeni basi kunatakiwa huyu mgeni uandae kikao cha maafisa wa uvuvi, na kile kikao kila mgeni kunamlipa shilingi 5,000, na ukishakubaliwa kunalipa kila siku shilingi 2,000, nazo ulipe kwa mwezi mzima, kwa sababu kuna watu huwa hawalipi mpaka wanapoondoka wakesha wanaingia mitini. Sasa inachotakiwa ulipe kabisa, kama kuna kama miezi miwili au mmoja au mitatu ulipe zote. Lakini kwa bahati mbaya hatukuruhusiwa kuvua, tukarudi na boti hapa, si hasara juu hasara.
Kwamba huwezi kujenga kumuita makandarasi kujenga barabara asiweke barabara ya kupita watu akina safari zao. Na sisi tunataka mheshimiwa, kweli kama tunaharibu mazingira hao tunavyotuambia watu wa Kiwengwa. Kwanza la mwanzo tutafute kwanza. Mimi hivi sasa hivi siku fichini nakula mlo huu mmoja. Hivi sasa hivi wanangu kutoka kama kwa chuoni akutuweze wanalia. Watoto nane wanasubiri mie. Mama mtu wa tisa 110. Nakuja pwani kupata shilingi 500 nimeridhika. Natafuta kuna na wanangu. Kuna langu shamba. Hivi sasa hivi nimesha katika nyonga kwa kulima, anashuhudia Mungu. Hii nyonga imesha katika hii. Mimi sina siku basi zikae meno nyonga inaniuma. Nakuja pwani wenzangu wananisumbua hao. Wanatukamata, wakitukamata samaki wetu wanachukua kwamba ni bahari yao. Hakika hatukatai. Na sisi tunaambia kama bahari yenu huku juu na sie kwetu, tumieni kwetu, tumie kwetu. Sasa mheshimiwa, mimi nataka moja tu. Tufafanuliwe. Hatuna haki ya kutumia huko. Mheshimiwa, tutafute ajira. Sisi tuna familia kubwa.
Kwa nini wasitupeleke mahakamani na sisi wahalifu? Na alafu yetu samaki wetu wa 2,500,000 wametuzuilia hawa, na wengine wakawala, wengine wakawauza, wengine wakaenda wakawatupa. Leo hapa alafu wanakuja hapa wanasema tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kuja kuninilia hapa, kutuninilia. Kweli msema peke hana makosa. Wewe mkuu wa bandari ndio sasa sijui ndio mheshimiwa bandari. Kweli utamwendea mkuu wa mkoa kwenda kumwambia masuala yako, lakini uko peke yako, sisi hatupo. Kweli huna kosa, lakini sasa hivi sisi ndio tupakosa. Asake sisi kweli wasaga njaa. Wewe mwenzetu hapa ulipo una gari mbili, kuna tembezea wazungu na boti yako unatembezea wazungu. Je, sisi tunaowasaga njaa, tunaotaka tulime leo, tulime leo, tuvune leo, tutakwenda wapi?
Wakitoa maelezo kuhusu swala la uvuvi halali na haramu, wanakamati wa uvuvi wa shehia hiyo wameeleza kuwa hakuna mtu yeyote anayeonewa, bali kinachofanyika ni kila mmoja kufuata utaratibu uliowekwa bila kuwa na muhali, huku afisa uvuvi baraza la mji wa Kaskazini B Unguja Juma Hamad Machano akitoa ufafanuzi juu ya zana haramu zisizohitajika kwa ajili ya shughuli za uvuvi.
Hakuna hata mmoja pale aliyotafutiwa kazi. Lakini nyavu, kama mtapita njia hiyo hapo, hiyo nyavu ziko hapo pwani, nazijua mpaka zilipo, zimekaa tu tena mpya. Kwa hiyo hapa haonewi mtu. Lakini nizungumze tena kauli nyingine, labda kama hiyo mlimkuta mtu anapita njiani, tulimwambia mkuu wa mkoa, ikiwa hatukufahamu tutaachana na bahari, tunashughulika na mambo yetu. Hiyo hatukumficha hata yeye, nafikiri hapa alizungumza hiyo. Kwa hiyo narudia tena kuizungumza hata kwenu nyinyi pia vile vile. Tunakwenda kisheria, tunakwenda kisheria.
Sijashawishika kwa mbunge, mwakilishi wala diwani, bado sijashawishika. Kwa sababu hawa wanaomba kura uraiani, wanakuja pongeza kwenye matawi. Wanampongeza nani?
Tutoke huko tuende kwenye uvuvi. Kwa hiyo nazungumza tena, tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria bila kumwangalia mtu machoni au huyu anatoka wapi. Kwa hiyo watu wa Kiwengwa, wavuvi wa madema mpo. Msijesema mheshimiwa jina langu maarufu ndo Barbanera, bakilo chalisahau. Msiseme Barbanera anaanza. Tunasema tutafuata sheria kama kitabu hivi kinavyozungumza. Nyavu, madema, hizo ndoana, mishipi na vyote kama inavyozungumza kitabu hichi. Kwa hiyo usitufundishe vya kufanya kazi ile hatulioni, na maana tutakapo hiyo nyavu hatuendi mpaka tuione mheshimiwa. Baada ya kuiona tumeenda. Hatukuwa na uwezo wa kuchukua boti tukazunguka kwa duria kwa sababu tulikuwa hatuna pesa. Lakini sasa hivi tutafanya hayo. Na tukimkuta mvuvi wa dema anavua vyombo hatutaki, basi tutapambana naye.
Awali, mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Abud Hassan Mwinyi amesema kuwa ni vyema kati ya kamati na wavuvi kujitathmini pamoja na kushirikiana kuhakikisha migogoro hiyo haiendelei, kwani imekuwa ikirudisha nyuma shughuli mbalimbali.
Tumesikia changamoto zenu ambazo mmezisema. Leo tumekuja kuzungumza na nyinyi wavuvi kusikia hizo changamoto zenu na tumezisikia. Bahati nzuri mmezisema vizuri sana. Pia tumeona kwenye hayo maelezo yenu kuna mvutano. Mvutano kati ya watu wa Kiwengwa na watu wanaotoka sehemu nyingine, Matemwe, watu ambao wanatoka Kisongoni na sehemu nyingine. Lakini pia kwenye hayo hayo mazungumzo yenu au changamoto zenu, tumeona pia kuna mvutano kati ya kamati ya uvuvi na wavuvi wenyewe. Sasa ni vyema sasa tujitambue kwanza, tujipange vizuri na tuone kwanza hii migogoro inatupunguzia muda wa kufanya mambo mengine ya maendeleo. Leo mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, kamati iko hapa kwa sababu ya migogoro tu midogo midogo. Lakini ingekuwa mambo yote yanaenda vizuri, sasa hivi kila mtu yuko kwenye shughuli zake. Mkulima analima, mvuvi naye anajipanga, kama anaingia saa hizi anaenda kuvua au anaingia usiku anajipanga kwenda kuvua. Lakini leo tunapoteza muda hapa kwa sababu ya migogoro ambayo tunaitengeneza sisi wenyewe. Kwa tukubaliane kwanza, hii migogoro inaturudisha nyuma, haitupeleki mbele. Na migogoro hii bahati mbaya tunaitengeneza sisi wenyewe. Sasa mimi niwaombeni kwanza, lazima tushirikiane, lazima tuwe kitu kimoja. Ili hayo yatokee, lazima kuwe kuna uaminifu na uadilifu.
Baada ya kusikiliza pande zote, hatimaye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud akatoa maelekezo juu ya mgogoro huo wa wavuvi kwa wavuvi na wavuvi kwa kamati.
Na serikali iliweka utaratibu wa kuunda kamati za uvuvi takriban kila eneo au kila shehia ina kamati ya uvuvi. Hawa wa Kiwengwa, hii setup yao ya kamati sasa hivi ipo kwa sababu hii ni kamati ya shehia ya Kiwengwa. Tulichokuwa tunatafuta ni utaratibu gani bila kuathiri matakwa ya kisheria, kuona namna gani wadau wanaweza wakashiriki kwenye kamati ya Kiwengwa, kwa sababu hata Pwani Mchangani kuna kamati, au sio kweli? Hata Matemwe zipo kamati, au sio kweli? Hata hapo Pongwe jirani hapo ipo kamati. Sasa hili tunatafuta nini? Utaratibu wa kuweza kuweka mazingira mazuri. Suala la bahari wamesema wenyewe kwenye kamati, lakini na ndivyo serikali ilivyoweka. Bahari ni mali asili ya taifa, nchi nzima, sote bahari yetu, hakuna mwenye bahari. Kama ambavyo nchi nzima sote ardhi ni yetu, Hakuna mwenye ardhi, kuna wenye matumizi ya ardhi. Sasa na bahari kama ilivyo nchi nzima ni ya watu wote, lakini kuna wasimamizi wa matumizi ya bahari. Ndio maana kwenye eneo hili la ndani ya bahari wanaita territorial sea, hii kuna hizi kamati za uvuvi. Ukivuka hapo kwenye meli 12 huko kuna mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu, Deep Sea Fishing Authority. Tena hayo mamlaka ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi zake ziko Fumba kule. Kakaangu mmoja akasema vizuri, yule aliyekwenda Mafia, na mimi imenifurahisha kweli. Hakuna jambo lisilohitaji udhibiti jamani. Usipodhibiti ni vurugu. Hiyo kutaka kufikia kuuana ni kwa sababu ya kukosa udhibiti. Kusingekuwa na kutaka kuuana, lakini kukiwekwa udhibiti hakuna kutaka kuuana. Hiyo sheria si ya wote? Kama sheria ya wote, kwa nini usifuate? Una utata gani kwani wa kutokufuata sheria? Kwa hiyo suala la kufuata sheria ya nchi hili, nikiwa mkuu wa mkoa, mimi nasema ni lazima tufuate sheria ya nchi. Ni lazima, sio hiari, ni lazima.